Hizi ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said TZA, ripota AyoTV pamoja na millardayo.com, ambapo siku hii ya leo kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamad amezungumza na waandishi wa habari kwa mara kwanza tangu ateuliwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwenye mazungumzo yake na waandishi wa habari alipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na suala la askari traffic kuchukua leseni pindi wanapomkamata dereva, na huu ndio ulikuwa ufafanuzi wake kuhusiana na jambo hilo.
Kimsingi ni kwamba sidhani kama kuna sheria ambayo inasema achukue ile leseni. Mtu anapokosea anapaswa ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Swala kubadilishana simu, namba za simu, wala mimi sioni kwamba ni tatizo. Namba za simu zinabadilishwa kwa malengo gani? Nadhani hapo ndio kwenye tatizo. Kama ni kubadilishana simu kwamba okay, basi hii fedha usinitumie, usinipe hapa cash, nitumie kwenye namba hiyo ya simu, that's another case. Lakini kimsingi ni kwamba yoyote ambaye anakiuka sheria za usalama barabarani, iwe hajavaa helmet, iwe hajafanya nini, lazima yeye mwenyewe apelekwe kwenye mamlaka za kisheria ili apate haki yake, kwa sababu hata kwa mfano kupigwa faini au kufungwa ni haki yake.